Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Nitadonoa donoa kwa ajili ya kwenda na muda. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumefika. Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtumishi amesema huu ni wakati wa baraka. Kwa hiyo tuenende na neno la baraka. Nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo ya maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, ushikapo maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mtakatifu na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia baraka, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, na wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala si chini. Utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Naenda moja kwa moja kama neno la Mungu linavyosema na wanamispa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema siku ya leo kwamba anaenda kukubariki. Amesema ya kwamba ataenda kukubariki. Ataenda kukufanya kichwa na wala sio mkia. Huu ni mwaka wako wa kubarikiwa. Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa. Huu ni mwaka wako wa kubadilishiwa jina ambalo ulikuwa umeitwa kwa muda mrefu. Huu ni mwaka wako ambao utaenda kufanywa taifa kubwa na sio taifa dogo, maana umemwamini Mungu wa madhabahu hii na umemkimbilia na kumfanya tumainio na kumfanya tegemeo. Kwa amesema atakufanya kuwa taifa kubwa, tena taifa teule, tena taifa takatifu. Kwa amesema atakufanya kuwa taifa takatifu, tena taifa teule. Anasema niende nirudi nyuma. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na uzao wako, uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na wanyama wako. Ina maana utabarikiwa mpaka na watoto wako, utabarikiwa na mifugo, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uingiapo na utokapo. Baraka za Mungu hazitapunguka ndani yako, maana umemwamini na kumtegemea, umemuishilia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amesema atakubariki uingiapo na utokapo. Anasema utabarikiwa amesema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea Watakimbia kwa njia saba. Huyo adui ambaye amesimama juu ya baraka zako, ambaye amekuwa mtaabishaji, amekuwa akikutaabisha kila mwaka, unafanya kazi ufanikiwi, unafanya